MKUU WA MKOA WA NJOMBE Antony Mtaka ametoa ruhusa kwa wafanyabiashara wadogo wa mazao katika soko kuu mjini Makambako kuendelea kufanya biashara sokoni hapo bila bugdha kufuatia agizo la ofisi ya mkurugenzi mjini Makambako kuwataka kuhamia katika soko jipya la mazao la Kiumba. MKUU WA MKOA ametoa maagizo hayo wakati alipofika mjini Makambako kusikiliza kero za wananchi, ambapo wafanyabiashara wameeleza kuwa eneo hilo la soko la Kiumba wamekuwa wakipata hasara na kuishia kupoteza mitaji.
Mnaweza mkakwazika kwa sababu mna uwezo. Unaelewa vizuri? Fanyeni biashara zenu masaa 24. Hamjapenda na niweke mstari. Kama kuna mtu kwenye halmashauri anajipenda, kesho aenda kaambia watu kwamba toka hapa na mahindi yako nenda kule. Na RPC, tusikilizane. Askari wa polisi, naomba tusikilizane. Na usijue Makambako, naongea kwa mbele ya RPC. Askari wa jeshi la polisi wasiingie kwenye upumbavu wa kufuata wananchi kwamba unauza mahindi hapa ajira. Mambo mengine yanafedhehesha. Askari wetu wafanye kazi yao. Na nisikie mtu anaitwa Mgambo anaenda nyumba ya mtu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo OCD, wewe fanya kazi zako professional. OCD, tunasikilizana? Fanya kazi zako professional. Na niwaombe serikali, niwaombe wenzangu tulioko kwenye halmashauri, usisahau kwamba sisi tunahudumia watu. Huo wajibu usiusahau. Nitakuwa ni mpumbavu sana nikijisahaulisha maisha ya watu kwa sababu ya nafasi yangu.
Awali mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Makambako ndugu Kenneth Haule ameeleza sababu za kuwatoa wafanyabiashara soko kuu mjini Makambako na kuwapeleka katika soko jipya la Kiumba.
Hili ni soko kubwa sana. Sasa kila kitu kimejaa. Kila kitu kimejaa hapa katikati ya soko kuu. Sasa huu mji unatanuka, lazima tutanuke. Tukijaa sana hapa tutashindwa kufanya kazi. Ndio kwa maana halmashauri imejipanga, imeweka lile soko kule la mazao kwamba twende kule ya nafaka ili wote tutanuke.
Sijui kama mnamuelewa mkurugenzi. Hamuelewi kwa maana hamumsikia anapozungumza au?
Mara baada ya maamuzi hayo ya mkuu wa mkoa, hali ilikuwa hivi kwa wafanyabiashara hawa wadogo.
Naitwa Idi Mgogole. Kero yetu tulikuwa tunanyanyasika sana kuhusu kuuza mazao. Mara kidogo tu walikuwa wanakuja kutufukuza na polisi. Mara tufunge, mara tuache watoto wamelala ndani, kama tulilaza mtoto, si tunakimbia. Kwa hiyo ilikuwa kazi hiyo hiyo, mara tufungue kidogo tufunge, mara tufungue tukimbie. Yaani ni mbio muda wote, ni mbio mbio. Mara tufunge, mara tutue nje mizigo, tena tuna hofu wataiba wa kuiba. Tunarudi tena tunageuka kuchukua ile mizigo. Kwa hiyo leo tunashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kutuletea na kutufungulia kusema tuendelee kuuza biashara. Kwa kweli tunamshukuru sana. Mungu ambariki sana.
Kule ambako halmashauri ilitaka muende kuna shida gani?
Kule ambako halmashauri ilisema tuende, kuna maana wao walianza kujenga ni kama kikundi binafsi. Walianza kujenga nani? Magodauni yao muda mrefu. Kwa hiyo walisema sisi kule hapa tunaweka dawa. Sisi tukasema dawa hapa sisi hatuweki, mbona sisi ni wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo sasa kule sisi wenyewe tuliogopa kule, maana wataenda kutuua sasa tena na dawa. Ili tukatue kwao ile mzigo debe mbili. Kutoka hapa nauli 2500. Tutafanya nini sisi? Faida ndio faida hiyo tunayogombea. Hiyo 1000 moja.
Mvutano umekuwa ni wa muda gani na umewaathiri vipi?
Tano ulikuwa wa muda mrefu, kuanzia mwezi wa 10 hatujafanya biashara. Yaani ni muda wa kukimbizana muda wote. Toka mwezi wa 10 ni kukimbiaga sisi. Mara leo tufunge, mara waseme gari wazuie inayoshusha mzigo, hamna kushusha. Juzi juzi kati hapa ndio wakaleta mapolisi na mabunduki. Ndio tukawa mbio hapo, ndio tukawa tunaogopa. Tukawa hatufungui, ni kulala na njaa na watoto. Na debe mbili hatujauza.
Kitu gani?
Tunafika asubuhi tunabaki tumesimama nje.
Kwa nini ulikuwa unagaragara sasa baada ya mkuu wa mkoa kutangaza pale?
Tumegaragara kwa kufurahi, amesema tubaki pale pale. Maana walikuwa wanatunyanyasa, hamna kuuzia mtu haya sehemu hizi. Ndio maana tumefurahi mkuu wa mkoa aliposema jamani, muuze hapa, mkae hapo hapo mlipokuwa mnakaa. Ndio maana tumefurahi na kurukaruka kweli.
Unaitwa nani?
Hili dampogole.
Sisi ni mjasiriamali wa mazao.
Ongeza sauti.
Kwa majina naitwa Jina Francis, mjasiriamali mdogo mdogo wa mazao. Tunashukuru ujio wa mkuu wa mkoa na kutusikiliza kilio chetu na kuturuhusu tuendelee kufanya kazi zetu kama kawaida. Maana tulikuwa tunanyanyasika, wanakuja mapolisi na mitutu utafikiri ni waizi, lakini leo hii mkuu wa mkoa amelimaliza, tuko huru. Tunashukuru sana, tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru sana.
Anza upya.
Hili jambo lilikuwa, kwa majina naitwa Mariamu Linus Gomano. Kwa kweli hili jambo lilikuwa limetutikisa sana kiuchumi mpaka tukawa tunashindwa mpaka kusomesha watoto. Kwa hiyo tuna imani kwa sasa tuko huru, tutafanya biashara zetu vizuri na Mungu ambariki sana mkuu wa mkoa.
Haya.
Asante.
Changamoto ya kituo cha afya imewaathiri vipi kama kina mama? Na mmeambiwa mlikuwa mnachangishwa fedha na maamuzi ya mkuu wa mkoa mmeyasikia.
Changamoto ya kituo cha afya kwa kweli ni ngumu. Tunaomba serikali itusaidie kwa sababu kila tukifika pale hatusikilizwi, wanatutoza hela alafu madawa yenyewe wanatuambia tukatafute kwenye maduka ya nje ya binafsi. Ndio.
Maamuzi ya mkuu wa mkoa mmeyapokea.
Maamuzi ya mkuu wa mkoa kwa kweli tunashukuru kwa sababu inawezekana hii changamoto ikapoa kidogo, mambo yakaenda vizuri.
Nani bado?
Kero nyingine zilizoibuka na kutolewa maamuzi katika mkutano huo ni ukosefu wa dawa katika kituo cha afya mjini Makambako.
Sigela, mimi kero yangu ni hii hapo hospitali ya mji. Hospitali ya mji hakuna madawa.
DMO yuko wapi?
Ukienda kutibiwa unaandikiwa dawa aina 5, lakini unapata pale moja, nyingine unaenda kununua huko.
DMO. Unamsikiliza huyo?
Na nimesikia hapa kwamba kuna vituo vingine tunaongezewa pembeni. Kwa nini tusiboreshe hapo? Pawe sawa hapo ndio tuongeze kwingine. Liamkene kuna kituo cha afya huko nako madawa wanahangaika. Hiyo ni hospitali kubwa, madawa hamna. Sasa mimi nilikuwa nawaza kwamba ningekuomba kwamba paboreshwe hapo, ndipo tuangalie kutanua. Kero yangu ya pili ni hii hapa hapo hospitali. Kuna wale wauguzi wanaotuuguza kutupatia madawa, kutuchoma sindano, lakini pia kuna wauguzi wanaopika chakula cha wagonjwa wakitokea maeneo mbalimbali, wakati tumeaminishwa kwamba hiyo ni hospitali kubwa inapatikana kila huduma. Lakini mheshimiwa, hatuna majiko ya kupikia wala choo za sisi wahudumu.
Asante. Mnaona kina mama wanavyoongea vizuri? Kina mama wanaongea vizuri.
Nyingine wanakwambia zunguka kwa huku nyuma, utakutana na duka na muhudumu yupo. Sasa basi, mimi najiuliza swali langu siku zote, kwa nini nakosa hapa? Nikizunguka huku nyuma napata? Je, swali langu nataka niulize, hilo duka linahusiana na nani?
CMO njoo.
La sisi wananchi au la mtu ambaye yuko huku? Kwa sababu hata sasa tukiondoka, tutafika pale dukani, dirishani hamna dawa, dirisha la huku nyuma tunapata dawa. Naomba majibu kwa mkuu wa mkoa leo hii nijiridhishe, ili niwe na amani hata ninapoenda kule nyuma nikazunguke, maana na kule nako sipati bure, nanunua. Sasa kwa nini sinunue hapa hapa ili sipate mzunguko wa kwenda kule? Mtu ametoka kijijini anaanza kuuliza niende wapi? Huku nenda huku, nenda huku, wakati hili hapa liko usoni. Mimi naomba hilo, mkuu wa mkoa, tusaidie sisi wananchi wa Makambako.
Binti alikuwa na mama yake mkwe, nafikiri kutoka vijiji vya pembeni, ikaonekana hana hata shilingi 100, na alikuwa mbele ya foleni yangu. Nataka niwe muwazi sasa, sababu nilimkuta akiwa ametangulia. Kulingana na alikuwa hana fedha, mimi ile fedha nilikuwa nayo pale pale niliambiwa nitoe 70,000, nikalipa 70,000 ile. Sikujua ya nini, kwa sababu nilikuwa nahitaji mke wangu afanyiwe operation, ikabidi nitoe hiyo fedha. Nikatoa, na kweli yule binti alikuwa foleni, mke wangu akatangulizwa mbele akahudumiwa. Bado nikaambiwa kuna changamoto, nitakiwa nikalipe vifaa dirishani. Kaenda kulipa 75,000. Hiyo mpaka risiti nilipewa.
Ile 75 nyingine
Ile 70 nyingine sikupewa risiti.
aliyepokea ni nani?
Ni wale wale ambao walikuwepo kwenye, nafikiri walikuwa wakisubiria wakina mama.
Unaweza ukamfahamu?
Sio kumfahamu tu, bahati nzuri na namba yake nilichukua, lakini sikutaka tu kuwa na namba yake. Lakini mama yote ambaye ni mjamzito, hata mimba ikiwa imetunga na ikapimwa ikajulikana kwamba ana mimba, anatakiwa kupata matibabu bure. Wakati umeniita Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa kwenye kazi nyingine kule ya lishe ambayo nilikuwa nimetoa maelekezo. Lakini wakati nimekuja hapa nimetafuta maelezo kutoka kwa wahusika, kwa sababu tumekuwa tukifika watu wanatoa maelekezo, lakini hata maelezo unayopata kidogo hayaridhishi. Kwa hiyo inabidi tuchukue hatua. Lakini pamoja na kuchukua hatua, huku tulishafanya utaratibu ambao tulishampelekea rasmi. Kituo hiki hapa na hospitali ile kule pamoja na zahanati ambazo ziko hapa, serikali inaleta fedha kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba. Makusanyo ya kituo 50% ni kwa ajili ya kununua dawa na vifaa tiba. Wakati wa kufanya ukaguzi hatujapata kusikia kwamba hakuna dawa na vifaa tiba. Sasa maana yake kuna kuficha, alafu nyinyi mkija ndio nanunua. Ni kinyume na utaratibu. Ni kinyume na utaratibu. Kuhusu duka, ile duka liko kwa utaratibu wa kisheria. Tunayo barua kutoka kwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI ya tarehe 12 mwezi wa 4 2019.